Mienendo na tabia za watu wanaojihusisha na michezo ya bahati nasibu itachunguzwa katika juhudi mpya za kudhibiti michezo hiyo. Mwenyekiti wa halmashauri ya kudhibiti michezo ya bahati nasibu Joseph Limo anasema kuchunguzwa kwa shughuli za michezo hiyo ni sehemu ya juhudi za kuhakikisha uwajibikaji katika michezo hiyo na ambazo pia zitawazuia waraibu wa michezo hiyo kuendelea kuicheza. Kwa habari hizi na nyingine, huu hapa mkusanyiko wa habari za biashara.
Kiwango cha chini zaidi cha pesa za kushiriki kwenye michezo ya bahati nasibu kitakuwa shilingi 20 ambacho halmashauri ya kudhibiti michezo ya bahati nasibu inanuia kuweka kabla ya mwezi Juni, miongoni mwa masharti mengine. Katika hatua za kuhakikisha uwajibikaji katika michezo hiyo, halmashauri hiyo inapanga kufungua ofisi ya Kiliunde ya kuchunguza shughuli za michezo ya bahati nasibu na kukusanya takwimu za tabia za wanaoshiriki kwenye michezo hiyo. Takwimu hizo zitatumiwa kuamua iwapo wanaoshiriki kwenye michezo hiyo watazuiwa kushiriki na kupendekeza wapewe ushauri nasaha.
Finding a mechanism to exclude the use of immovable assets as part of the gambling wagers, so that people do not stake family money or family property in pursuit of a high.
Wakati huo huo, benki ya SBM Kenya imeripoti faida ya shilingi milioni 246 kabla ya kutoza ushuru wakati wa kipindi cha miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu ikilinganishwa na shilingi milioni 12 wakati wa kipindi kama hicho mwaka uliopita. Afisa mkuu mtendaji wa benki hiyo Bartesh Shah amesema matokeo hayo yanaashiria ufanisi wa mikakati ya marekebisho yanayolenga ongezeko la wateja na mabadiliko katika huduma za benki hiyo kupitia uwekezaji katika huduma za teknolojia na dijitali.
Is a profit before tax of 246 million shillings in quarter one of this year. And again, that just shows me the momentum is increasing, and we've definitely moved from a phase of rebuilding the basics to a phase of growth.
Na hatimaye shirika la kuwalinda ndege wa kuhamahama la BirdLife International linaonya kwamba zaidi ya asilimia 40 ya aina mbalimbali wa ndege hao wako katika hatari ya kuangamia, hali ambayo huenda ikaathiri mifumo ya kiasili inayosaidia maisha ya mwanadamu. Shirika hilo linasema kulinda njia zinazotumiwa na ndege hao wa kuhama ni muhimu katika kulinda afya ya mfumo wa ekolojia na hali ya anga. Aidha, shirika hilo linasema kwa vile ndege hao wanakumbwa na hatari, ipo haja ya jamii za dunia kusaidia kuchunguza na kulinda njia wanazotumia kuhama.